Ah. Ngoja tufanye application. Hii salimia inaweza ikasaidia hii. Kwa hiyo hata usio na shaka utakuwa sawa. Huyu ndo mdudu anaitwa salimia.
Panauma bwana, fanya taratibu.
Taratibu.
Bwana, fanya hivyo panauma.
Hmm? Ukosimamishe. Ehe. Au unauma sana keke? Aumi. Hii dawa kiboko hii. Mimi kuvunjika mgongo nilijichua na hii. Dakika 5 nikajisi niko safi.
No muongo bwana.
Jikaze. Hii hapa huwa inanisaidia kufanya mishipa na mifupa kukaa sawa. Itanyoka. Kwa hiyo kesho Mungu akikuamsha salama, kutokana na muda umeenda, kesho naenda ukamwone daktari. Fanye check up.
Nauma hapana bwana, inauma.
Sawa sawa, nimekuelewa, pole. Tunamalizia hapa. Sawa. Utakuwa sawa. Jibu lake ni rahisi, ila leo siwezi nikakujibu. Siku naonirudishia nitakwambia ni vipi tena.
Inatosha, sasa maliza.
Hapa nimemaliza. Au tuendelee kidogo? Natumai ndo katembea hapo. Taratibu. Jikaze. Unaweza kutembea kweli?
Ah, nice.
Eh? Haya bwana. Mimi sikutoa. Kaa kwanza, kaa. Mungu wangu upo serious sana. Sasa au nikubebe? Baba yako atanipiga, nikubebe eh? Je. Nifanye utaratibu hapa kama naweza nikampata huyu jamaa wa boda. Baje kuchukua yeye mwenyewe jamaa. Afu tujue tunafanyaje.
Twendage huku twende. Una matatizo gani wewe? Umenuna. Hivi wewe umenuna sana, unataka nini? Twende. Mbona kisirani sana wewe? Eti. Sema leo una macho mazuri. Twende basi. Ah, sijui kisirani chako kitakufikisha wapi.
Nipe basi hela ninunue chochote.
Hela?
Eh.
Ah, yani hapo ujue na buku mbili.
Eh.
Lakini sio swala. Tu. Unachukua nini sasa? Karanga. Makaranga. Yaani wewe unachukua karanga na Big G. Ah.
Niache.
Ameongeza. No Big G basi. Yaani kila kitu utaki, ana mpaka karanga.
Sasa sitaki.
Ah. Utamaliza vyote peke yako.
Wewe kila siku mimi nakwambia afu unisikilize.
Kukusikiliza nini? Achana nayo. Au mengine achana nayo haya kijinga kijinga. Mimi naomba karanga hapo. Unajua nina njaa.
Kwa hiyo mimi nifanyaje? Nilie au
Naomba karanga hapa. Bigiji basi. Utaki na yenyewe.
sitaki? Tena niko serious, hauli chochote hapa.
Ah, una gubu wewe mwanamke.
Niko serious.
Wapi wewe kwanza? Utamaliza vyote peke yako wewe. Twende. Vipi mbona? Twende bana.
Hivi Client, ni lini nitakwambia utanielewa? Siku zote mimi nakwambia nataka tuachane. Kwa nini unashindwa kunielewa?
Eh?
Tuachane.
Mbona sikusikii unasema?
Client.
Eh.
Nasema hivi tuachane.
Wewe mbona usikiki unasemaje?
Hivi Client unanielewa?
Ah, mimi sikuelewi sio unachokiongea hapo. Mimi nimesikia sijui nini hapo, nimesikia vibaya unasema?
Mimi Flora nataka tuachane.
Mbona uko mbali sikusikii vizuri unasema?
Client!
Upo mbali, tatizo ulikuwa unasema kwamba
Nasema hivi nataka tuachane.
Unasemaje?
T-shirt yako imechafuka nyuma.
Labda ni pale sinakumbuka pale nimeegamia ukuta. Kumbe ukuta na machoka.
Client tuachane.
Wewe sauti yako ndogo wewe. Unasema
tuachane.
Ah, unasikia tu upepo. Kwamba?
Ah, Client kumbe unanisikia. Sasa kwa taarifa yako nakununia njia mjini.
Eh? Wewe. Flora, sikiliza basi mama. Flora, mamangu nisikilize basi. Mimi mbona nakusikia, niambie basi shida nini? So hivyo si unajua mimi ninavyokupendaga Flora, lakini nisikilize basi mama. Sawa. Nitakupa na zawadi, sawa? Flora, usifanye hivyo. Niambie sasa nakusikiliza. Ulikuwa unasema? Niambie kipenzi.
Si ya leo. Na leo mwendo ni mfupi. Toka hapa nikabati. Namuua PSG nampa Chelsea. Najua pale napata chochote kitu.
Hivyo una maana gani? Ah? Nakuuliza una maana gani?
Maana gani kivipi?
Maana yake haiwezekani. Muda wote mimi waga nakuchukia na kuona mtu mbaya. Lakini wewe hujali, unazidi kunikea, kunijali. Hii ina maana gani?
Agnes.
Nakusikiliza.
Nashukuru kama unanisikiliza. Maana yake ni fupi sana kwangu na ni ndefu sana katika moyo wangu. Niliamua kukupenda wewe, moyo wangu ulikuchagua wewe, na naamini bado kwamba wewe ndo thamani kubwa kwangu, wewe ndo unayenifaa. Hivyo sintoruhusu uumie, uteseke na wala uzulike hata serusi, ikiwa mimi ingali niko hai. Na maanisha nakupenda Agi, nakupenda toka kwenye moyo wangu. Wewe ndo thabiti, wewe ndo nuru ya maisha yangu. Ni vile tu nashindwa kuona kutokana labda na maisha ninayoishi, labda kwa sababu ya muonekano wangu, ila amini, mimi nakupenda sana. Ndio maana take attention, na nachukua maisha yangu kwa sababu nakupenda. Sidhani kama napaswa kujielezea sana. Naamini vitendo vyangu vinaongea zaidi kuliko kauli yangu. Kama hutojali unaweza ukakaribia. Nilikuwa nafanya usafi hapa, nitaka nitoke niingie kwenye mparangani. Ujio wako umenishtua sana.
Hapo siku nyingine ukija hivi unaweza kukuta nikaanguka. Sababu upendo wangu kwako umeufanya moyo wangu uwe mdogo sana. Mdogo. Nakupenda.
Umemaliza?
Hivi mapenzi yalianzishwa na nani mpaka kupenda naogopa?
Na hii siku nyingine ulimi maneno yameisha. Ila moyoni bado naongea.
Hivi mapenzi yaliletwa na nani?
Okay, basi mimi nikaende.
Karibu, ai. Ai.
Yanatesa, yanaliza, unakazana wewe kumuita baby, kumbe naye ana baby wake.
Ai. Ah ah. Ndio umeenda.
Unakazana wewe kumuita hani, kumbe naye ana mai wake. Nayapitia maumivu ya mapenzi, ila kuacha ndo siwezi. Mda mwingine nadiriki mpaka kuwa na kupenda ndo siachi. What is love? What is love? What is love?
Wewe unaenda wapi?
Wanagombana kisa mapenzi,
We nawe, si unaona vitu vyangu hivyo hapo nimeviacha. Nenda uani, basi twende wote.
Ah, kumbe unaenda uani uani.
wanatengana kisa mapenzi.
Wewe unaenda kuna nili au kuna nilio?
What is love?
Granti, hem niache niende bana.
Ah, nenda bana.
What is love? What is love?
Ah.
What is love?
Ah. Ah.
What is love?
Ah.
What is love?
Eh.
What is love? What is love? What is love? What is love? Hivi ni arosto ya namna gani mpaka nashindwa kujikontrol? Na mbona mimi
Haya sasa, nilikwambia narudi, ndo nisharudi.
Cleo ni nani?
why mapenzi I don't know. Nayapitia maumivu.
Nini? Yeah. Kumbe huyu Cleo ndo anayesababisha wewe muda wote unataka kuniacha. Kwa kuwa anakutumia SMS za Kiingereza, good night my love, my nini, ndo unataka uniache mimi. Kwa kuwa sijui Kiingereza.
Amna baby, huyu Cleo ni mtu ambaye ananisumbuaga sana, lakini mimi huwa nampiga piga chenga.
Unampiga chenga wapi? Wewe unanichiti. Sasa wewe unanichiti na mimi nakuchiti. Kwanza sikutaki. Si unitaki mimi sijui Kiingereza. Sawa. Na mimi naenda kutafuta ambao hatujui Kiingereza wote, nikaona nikae nao.
Please, Granti, naomba nielewe basi, naomba unisamehe mpenzi wangu. Please, mimi sijawahi kuchetea, haki ya Mungu, mimi nakupenda peke yako kweli. Haki ya Mungu naapia.
Wewe hujawahi kunichiti wakati naona kabisa mtu akutumia my love.
Ah, yaani huwaga anatuma tu, lakini mimi sina mahusiano naye.
Sawa, wewe umempenda kisa anajua Kiingereza, sawa. Nimekuelewa.
Please basi, naomba nielewe na wewe. Granti.
Wewe nitakung'ata.
Granti, nakupenda peke yako basi baba wangu. Sweetheart. Unajua wewe ndo moyo wangu. My chocolate. My biscuit. Mwah!
Nitakung'ata.
Nakupenda peke yako Granti.
Habari,
Nzuri, sijakufahamu nani na una shida gani?
mimi ni askari mpelelezi ambaye nafuatilia kesi ya Niki kuchoma visu.
Karibu sana.
Kuna vitu nimegundua na nimekuja hapa ili niweze kuongea na Niki ili tujue kwamba waliomchoma visu tuwachukulie hatua gani.
Ah, sawa, kwani mtu aliyemchoma kisu tayari mmeshamjua?
Hapana, ila katika upelelezi wetu tumegundua kuna watu wanne ambao wanahisiwa, ila kwa tukio lilivyokuwa inaonyesha kwamba yeye pamoja na wenzie walikuwa wanagombaniana mwanamke mpaka kupelekea Niki kuchomwa kisu.
Hapana, bla zangu hana huo ujinga wa kugombania na wanawake, labda nikutoe wasiwasi askari. Alafu hao vijana wanne mnaowahisi mpo nao kituoni?
Hapana, ila tunawapeleleza. Kwani Niki mwenyewe yuko wapi?
Ameondoka, yuko nje ya mkoa.
Aha. Naweza nikajua yupo mkoa gani labda?
Dar es Salaam.
Aha. Niki. Najaribu kumpigia lakini hapokei simu yangu. Basi mimi nashukuru kwa msaada wako
Debora.
Dada Debora. Basi nashukuru.
Halo. Shikamoo. Kaka, sikia. Sasa hivi hapa amekuja afande kazi. Amekuja kukuulizia lakini mimi nimemdanganya. Nimwambia haupo, upo Dar es Salaam. Kwa hiyo akikupigia umwambie hivyo hivyo upo Dar. Sawa. Alafu pia kesho nakuja kujua unaendeleaje. Basi sawa. Haya. Muwe na siku njema.